Lakini katika hili kuna ile migogoro ya mawaziri 8 ambayo tuliwasilisha makao makuu na imefanyiwa kazi na maamuzi yalishafika na kazi ile tulishawakabidhi wakuu wa wilaya. Hakikisheni mnakamilisha kazi ile na kutuletea mrejesho kwamba maeneo yote takribani 75 utekelezaji wake umefanyika, na sasa wananchi waelewe na watambue waziwazi kwamba migogoro ile nayo tumeimaliza. Kwa hiyo kazi hii mkaikamilishe katika kipindi cha mwezi huu, na itakapofika tarehe 31 ya mwezi Disemba basi tupate taarifa ya mwisho inayoonyesha kwamba kazi hii imetoe maagizo kwa wakuu wa wilaya kusimamia hili, kuhakikisha kwenye mpango wetu wa mkoa Tuzungumze Live na mipango mingine mbalimbali iliyoko kwenye mawilaya kwa majina tofauti tofauti. Hakikisheni usikilizaji wa kero za wananchi unafanyika kikamilifu na ufumbuzi unapatikana, sio kuzisikiliza tu na kuzichukua na kuziripotia. Hapana, tatueni kero hizo ili wananchi waweze kuondokana nazo na waweze kusonga mbele kimaendeleo badala ya kuwa wanafuatilia utatuzi wa kero na migogoro mbalimbali. Hakikisheni mnasimamia sheria kikamilifu. Hatutakuelewa umepewa mamlaka ya kusimamia misitu TFS au TAWA au TANAPA au General Land ya mahali fulani au misitu ya halmashauri. Hatutakuelewa kama msimu wa kilimo huu tayari wananchi wanaingia kwenye maeneo yako wanafanya shughuli za kibinadamu na wewe upo na sheria za kusimamia unazo. Kasimamieni sheria kikamilifu ili tusipate uharibifu wa mazingira na tusipate wananchi wanaokwenda kuvamia kwenye maeneo ambayo yametengwa na yametunzwa kwa mujibu wa sheria. Lazima tuwafundishe wananchi wetu kuzingatia sheria za nchi. Eneo likizuiliwa, basi eneo hilo lisitumike, ila litumike kwa yale makusudi ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kasimamieni kikamilifu ili kuhakikisha hakuna uharibifu unaotokea na hakuna wavamizi wanaotokea.